Matibabu ya tatizo la kichwa kikubwa kwa watoto wachanga katika mataifa ya Afrika Mashariki ilikuwa ni aghalabu kutibika hadi wanapofikisha umri fulani. Kukua kwa teknolojia, kutamalaki kwa ujuzi miongoni mwa wataalamu, sasa watoto hao wanapatiwa matibabu angali wachanga. Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili MOI imefanya upasuaji kwa watoto wenye vichwa vikubwa walio chini ya mwezi mmoja. Hapo awali walifanyiwa kwa kuwekwa mipira kutoka kichwani kwenda tumboni, kitaalamu VP shunt, lakini sasa ni upasuaji wa mashine kitaalamu endoscope, ambayo tiba hii huweza kufanywa hata kwa watoto walio na wiki moja.
Kwenye vichwa vikubwa tunawawekea mpira wa maji wa kuvuta maji kutoka kichwani kwenda kwenye tumbo ambayo inaitwa VP shunt, na vile vile huwa tunafanya upasuaji wa kisasa kabisa unaohusisha matumizi ya mashine inayoitwa endoscope. Hii mashine tukiitumia inatengeneza njia ya maji ndani kwa ndani ambapo huhitaji kuweka kifaa cha shanti.
Daktari anasema tatizo la vichwa vikubwa huweza kugunduliwa hata mtoto akiwa tumboni na punde baada ya kuzaliwa hupatiwa matibabu, huku tatizo hili likichelewa kugunduliwa huwa na athari kubwa zaidi kwa mtoto.
Lakini wale ambao tayari wameshaanza kuathirika ubongo, kama hao niliosema kwamba wana sura za kutisha, macho yanaangalia chini, misuli imekakamaa, mikono imekakamaa, kiuno na mgongo umekakamaa, miguu imekakamaa, bado wana nafasi ya kufanyiwa upasuaji kwa sababu watoto Mungu alivyowaumba ni kwamba kupona kwao ni tofauti na kupona kwa watu wazima.
Kulingana na dalili hizi kutofautiana kutoka mtoto mmoja hadi mwingine, wapo ambao walipata kutambua dalili angali watoto wakiwa ni wachanga, huku wengine wakishindwa kuzitambua dalili hizi kutokana na kutoelewa tatizo.
Baada ya kutimiza miezi 2 akaanza mabadiliko, kichwa chake kikawa kama kina mpasuko wa kujigawa, komo lile likawa linakuja kama mbele hivi linaziba macho. Nikawa jambo silitambui, maana nikawa nalishangaa, nikahangaika sana, sikupata jibu mpaka nilipomfikisha hospitali akiwa na miezi 3, nikaambiwa kwamba mtoto huyu ana matatizo ya mbwa wa vichwa vikubwa. Ndipo watoto wa vichwa vikubwa mimi nilikuwa siwafanyaje, siwatambui.
Baada ya kujifungua mtoto wangu, madaktari waliniambia mtoto wangu ana dalili ya kichwa kikubwa. Kwa hiyo nikapewa rufaa ya kuja huku kutibiwa. Nilimleta hapa akiwa na siku 21 baada ya kuzaliwa. Lakini dalili ya kwanza ambayo niliwahi kumuona mtoto akiwa mdogo ni kichwa kuwa kilaini katikati. Kwa hiyo nikawa nimekiona, nikaja hapa, nikauliza ni kwa nini mtoto wangu yuko hivyo, wakaniambia kwa sababu sikutumia foliki za kutosha.
Lengo la matibabu haya kwa watoto wenye vichwa vikubwa ni kuzuia kuharibika kwa ubongo, huku watoto wanaowahi kupata matibabu haya hukua sawia na wengine. Lakini je, watoto wanaochelewa kupata matibabu athari zake ni zipi?
Ubongo wa mtoto mwenye kichwa kikubwa unapoharibika, lugha nyepesi ni kwamba huyu mtoto tayari amepata mtindio wa ubongo. Kwa hiyo ni mtoto ambaye anahitaji sasa kufanyiwa mazoezi ya viungo ili aweze kukaza shingo yake wakati wa kukua, aweze kutumia mikono yake na miguu yake ili aweze kwenda shule.
Kufanyiwa matibabu haya haimaanishi ndio mwisho. Kulingana na wataalamu wa mishipa ya fahamu na ubongo, wazazi wana jukumu la kumpeleka mtoto mara kwa mara kwa ajili ya kuangalia afya, kadhalika matibabu ya kando ili kuhakikisha afya yake inaimarika.